Vijana power! Vijana viva! Viva ODM, viva! Long live the defiant spirit of Raila Amolo Odinga, long live! Forward the spirit of democracy, forward! Long live ODM, long live! Viva Raila, viva! Mwanangu ajali haina kinga, asainipo ni Mola Mwenyezi, ilinguruma likoni katiririka, wale pasinja wote walikufia baharini, tuliona hayo kwaherini, tuliona hivyo kwaherini. Viva ODM, viva! Viva Baba, viva! Long live Baba, long live! Asanteni sana. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri Hassan Ali Joho, Mheshimiwa magavana, maseneta, wabunge, MCAs, viongozi wa mashinani wa chama cha ODM. ODM! ODM! Mimi nachukua fursa hii kwanza kabisa kutoa shukrani zangu za dhati kwa Waziri Hassan Ali Joho kwa kutupangia siku hii ya leo ikiwa ni birthday ya baba ya miaka 81, ikiwa hii ndiyo birthday ya kwanza duniani kusherehekewa kwa mtu ambaye alienda mbele ya haki. Mimi nataka nikupongeze sana waziri kwa sababu ya hatua hii, alafu pili nikupongeze zaidi kwa sababu ya kuchagua sana sana, kwa sababu katika historia ya chama cha ODM baada ya Kilifi Draft ambayo ilikuwa inapunguza mamlaka ya ugatuzi, ndiyo ambayo ilifanywa hapa hapa sana sana, na hiyo ndiyo iliyosababisha kuundwa kwa chama cha ODM. Kwa hivyo mimi nataka nikupongeze sana hiyo kwa sababu ya hiyo historia. Ilifanyika mwaka 2005, nilikuwa darasa la 5 wakati huo, lakini kwa sababu ya hatua hiyo ya Raila Odinga leo nasimama hapa sana sana kama PS kijana zaidi kwa sababu ya Raila Odinga. Mimi nataka kwanza nishukuru sana Raila Odinga, Mwenyezi Mungu aendelee kuilaza roho yake mahali pema. Huyo ni mzee ambaye hakujali umri wangu. Huyo ni mzee ambaye hakujali kabila langu. Huyo ni mzee ambaye hakujali mahali ninapotoka. Aliona thamani ndani yangu na akanishika mkono, na leo nimefika mahali ambapo mimi nimefika. Safari yetu na baba ilianza pale Malindi mwaka 2022. Tayari mimi nilikuwa naamini niko na kitu ambacho baba anafaa ajue mimi niko nacho. Lakini katika masuala ya siasa nyinyi mnajua, kutoka kule chini na kuinuka inagharimu nguvu nyingi sana. Tukiwa mkutano pale Malindi Cleopatra, nikang'ang'ana kupata nafasi ya kuongea, ikakuwa vigumu. Mimi nikasema sawa, hawa leo watajua mimi ni comrade. Mimi nikatoka mapema nikakuja hapo Pwani University hapo, sasa hiyo ni kiwanja yangu hiyo. Sasa hapo nikapanga maneno vizuri, tukakodisha gari ya sunroof, tukablock njia na tukajaza umati wa comrades hapo, na baba akakuja akasimama hapo, na hotuba zikaendelea, tukashika kipaza sauti, na hapo ndo tukatoa a resounding speech ya kusema this is the Mandela moment. Na baada ya hapo baba mwenyewe akaniagizia mimi Nairobi. Nikaenda Nairobi, nikapata nafasi ya kuhutubia taifa zima kati ya wazungumzaji wachache zaidi, tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2021 pale Kasarani Stadium, tukiwa tumekaa na waziri wakati ule akiwa gavana, nikapata nafasi ya kutoa hotuba ambayo mmeiona hapa, the partnership between the energetic and the experienced. Wakati ule.
Tafute kiti ya seneta ya Kilifi, na nikawasha moto hatari sana, na tukasukuma mpaka tukaenda kwa meza ya negotiation pale Serena Nairobi. Nikapewa sababu za kutosha. Kingi spika wetu ametoka ameenda kwa chama chake. Sasa Madzayo ndiye senior leader wa ODM Kilifi. Wewe ni kijana, tutakupa nafasi. Nikamwambia baba, nakuheshimu, nipe muda pia mimi nitoe sababu zangu tatu za kwa nini nataka niwe katika debe. Na nikatoa sababu zangu tatu, lakini baadaye mzee akasema tuheshimu party structures ambazo zimekaa kwa chama zaidi. Tiketi ikapewa Mheshimiwa Senator Madzayo, lakini mimi baba, true to his promise, akaniambia kijana wangu, nitakuweka katika nomination list ya chama cha ODM uwakilishe vijana katika bunge la Senate. Party list ilipotoka mimi nilikuwa number 1. Lakini baada ya uchaguzi UDA walipopata majority ya bunge ya Senate wakaanza kuchukua kijana Bwana Raphael Chimera ambaye ni senator nominated anatoka Kwale. ODM ikabidi ichukue msichana, ndiyo mimi nikakosa nafasi. Na nilipompigia Raila Odinga simu mimi, kwanza mimi nataka nimshukuru baba. Hakuna siku toka siku baba aliponyoshea simu yake niandike namba yangu pale Malindi, tukiwa kwa nyumba ya Mheshimiwa Hassan Joho na viongozi wengi zaidi ya kina Mramba, baba aliniheshimu sana. Nilipoona mimi nimekosa kuwa kwa nomination list, nilimpigia baba. Baba akaniambia, kijana yangu, niko hapa Rongai na wabunge, lakini sikuoni, uko wapi? Nikamwambia baba, mambo imeharibika, gazettement imetoka na jina langu mimi haliko. Akanambia how. Baba alisema how mara tano kwa simu yangu, akishangaa ni kwa nini mimi nimekosekana kwa list ya nomination. Huyo ni mtu ambaye familia yake, ukoo wake, damu yake, maeneo yanayotoka hatuhusiani kivyovyote, hatuhusiani kwa damu, hatuhusiani kivyovyote, lakini yuko concerned na kijana ambaye amezaliwa hapo Bamba chini, kwamba lazima awe katika majengo ya bunge. Mimi nilipomaliza akanambia, usijali kijana wangu, nitafuatilia. Baada ya election I lost my father, Mzee Katoi Kahindi Mlanda huko Bamba. Baba called me when he was in India, akanambia, kwanza kijana wangu pole, pili mimi nataka nikuje kwa mazishi ya mzee wako. Na ilipofika siku ya mazishi, pilots walikuwa wamegoma, hakuna pilot alikuwa anaendesha ndege. Baba akishikana na hawa kina Ogeta ambaye wako hapa, alitoka Nyali hapa akapeleka kuingia town, akaenda Dongo Kundu, akaingia Mariakani, akafika Bamba, akaja Biubu kwa boma la mzee Katoi Kahindi Mlanda, na akashinda na sisi mpaka siku ikaisha, akishuhudia mazishi ya babangu mzazi mimi. Mimi nataka niseme hivi, labda Mwenyezi Mungu alininyima wakati na baba wa kumshukuru zaidi kwa yale ambayo alikuwa amenifanyia. Hata lile la kunisikia babangu lilikuwa linatosha mimi kumzidi kumshukuru, lakini zaidi ya hapo, baba alitangaza peupe mbele ya maiti ya babangu, akasema, nilikuwa na nia na huyu kijana, lakini nataka nimwambie kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi. Tukatoka pale nikapata nafasi ya kuhudumu katika serikali ya Mheshimiwa Gideon Mung'aro kama director wa Governance Delivery Unit. Ukatokea msukosuko wa Gen Z, waziri huyu ndiye aliyenipigia mimi akiwa na baba. Baba akanambia, kijana wangu, I know you have a network of these young people, but I want to tell you, mahali ambapo imefika, we are almost losing the country. We rather have a broken country that we are struggling to mend it every day than having none at all. Akanambia afadhali tuwe na nchi ambayo iko na mapungufu tuijenge kila siku kuliko tuwe na nchi ambayo hakuna. Na mahali ambapo tumefika nchi inapotea. Mimi baba akaniita Nairobi. Nakumbuka siku hiyo tulienda na huyu Senator Madzayo, tukiwa na huyu mheshimiwa gavana, tukiwa mahali kunaitwa 3D, tukiwa pale tunakula lunch, kukatokea habari ya nchi ambayo ilikuwa imefanya mapinduzi, lakini pale katika TV ikaonyesha kwamba the army has taken over.
Na baba akanambia, exactly this is what I've been telling you. The moment this happens, nobody will be allowed to go and contest. It is the army which will take over. And when the army tests power, they will never leave it back to the people. Ndo akasema, you want to become a leader, but of which country? You don't want to become a leader of a refugee camp in another country. You want to be a leader, an elected leader in Kenya. We must preserve the peace and the advancement of our nation. Na hiyo inanikumbusha baba, leo hii tukisimama tukireflect kuhusu maisha ya Raila Odinga, hatuwezi sahau vitu vitatu kuhusu maisha ya Raila Odinga. Raila Odinga was a great champion of the private public partnership. Raila Odinga wanted to see a modern JKIA, ladies and gentlemen. Tukisimama hapa kumkumbuka Raila Odinga, hatuwezi sahau kwamba Raila Odinga ndiye ambaye alipigania ugatuzi, ndugu zangu. Tukisimama hapa kumkumbuka Raila Odinga, hatuwezi sahau kwamba Raila alituambia hata kama maoni yetu ni tofauti, vyama vyetu ni tofauti, tunapigana, lakini kwanza Kenya iwe na amani, mengine baadaye. That is Raila Odinga for all of us. Na mimi nikisimama hapa leo niko na shukrani nyingi sana. Ndugu yangu huyu Hassan Joho, waziri, na mimi nataka nikushukuru in particular kwa sababu kwa maisha ambayo mimi nimeishi karibu na Raila Odinga, ya kunipigia simu yeye usiku, anaambia kijana wangu, kwanza nipigie na Morris Ogeta, anaambia baba anakuja kesho, usiambie mtu, lete gari Malindi Airport wewe peke yako, kwa sababu mzee anataka kupumzika. Mimi nilikuwa nafikiria ile nyumba tunaenda Malindi ilikuwa ni nyumba ya Raila Odinga, kwa sababu hakuna mahali pengine mimi nilikuwa namuona Raila Odinga anaingia isipokuwa ile nyumba iko pale Malindi. Ndio baadaye nikaja nikaambiwa hii nyumba si ya Raila, hii nyumba ni ya Hassan Ali Joho. Haki ya Mungu, sijawahi kumuona Raila Odinga katika mazingira ya nyumba ya mtu yeyote Kenya hii isipokuwa nyumba ya Hassan Ali Joho. Wakati huo Joho yuko Nairobi, Raila yuko kwa nyumba ya Joho, yuko huru, ananiita tukaangalia mpira, tukae na kina Agunga, tuzunguke. Mimi nafikiria waziri, juhudi hii ambayo ulitoa kushika mkono wa mzee Raila Odinga, naamini Biblia inasema uso wa mzee ni baraka, tayari baraka zake uko nazo. Kilichobaki sasa ni sisi kusonga mbele bila kutishwa. Hicho ndicho ambacho kilichobaki. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu wa Pwani, mimi ni kijana sana kwenu, wengi wenu nyinyi, lakini nisikizeni mimi. Mimi niko na maneno ya kuambia. Mimi nataka niwaambie hivi, katika historia ya pwani hii, tokea enzi za ukoloni, sisi tuko upinzani ndugu zangu. Kupitia the Giriama Resistance ya Mekatilili wa Menza, sisi tulikuwa upinzani mpaka serikali ya mkoloni, sisi tulikuwa upinzani. Tukatoka pale ikaingia KADU na KANU, tulikuwa upinzani. Hata baba yetu Karisa Maitha alikaa upinzani miaka mingi, mpaka alipoingia kwa serikali lugha yake ilikuwa bado ya upinzani. Tukatoka pale wakaingia kina Joho, wakaingia kina Mung'aro, wakaingia kina Kingi, wakaingia kina Aisha, wakaingia wengine pia, tukakaa upinzani. Leo hii Raila Odinga ametufungulia njia, na mimi nataka niwaambie maneno ambayo yanafanyika siku za mwisho za mtu duniani yako na maana kubwa hata katika ulimwengu wa kiroho. Raila Odinga alitufungulia njia tukaingia katika serikali. Raila Odinga alipokubaliana na Mheshimiwa William Ruto wa rais kutengeneza broad-based government, alipewa nafasi 5 za waziri, kuonyesha baba hana ukabila na kuonyesha chama ni cha kitaifa. Alichukua nafasi moja peke yake ya Opiyo Wandayi akaipeleka kwa Wajaluo kutoka yeye, akampatia John Mbadi Suba, akampatia Oparanya Mluya, akampatia Hassan Joho Mpwani, akampatia Beatrice Askul Mturkana. Hakujilimbikizia yeye peke yake. Leo hii sijui kama nyinyi mnajua, sisi PSS wa Broad-Based tuko 14 ambao tuliingia kupitia baba. Sijui kama mlikuwa mnajua hivyo nyinyi. Kati ya sisi wale Wajaluo ni wawili pekee yake, wengine ni Wasamburu, wengine ni Mgiriama mimi na wengine wengi zaidi. Kwa heshima ya baba, leo hii mimi nikisimama hapa kama kijana wa kutoka Pwani, jamii ya Kimijikenda, Mgiriama wa Bamba, mimi ndimi principal secretary wa pili Katika historia ya taifa la Kenya kukanyaga pale kwa heshima ya Raila Odinga. Na mimi nakushukuru waziri, wewe ulinitia moyo, uliniambia ule muda ambao umefanya kazi kwa mng'aro unatosha kupata experience ya serikali. Apply hii kazi na tusukume ndugu yangu. Na mimi nakushukuru, ulisukuma, ulishawishiana na baba na tumefika mahali ambapo tumefika. Mimi nataka nikushukuru na nataka nimshukuru sana baba na nimshukuru Mheshimiwa Rais, kwa sababu babangu Raila Odinga kwa kunipenda kwake angepeleka jina langu, lakini rais aseme hapana, mimi naamini singesimama hapa leo kama PS. Kwa hivyo nikimshukuru baba kwa mkono wa kulia, pia kwa mkono mwingine nina haki zote chini ya jua ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. William Ruto kwa kutupa nafasi kwanza kama vijana, na pili kama jamii yetu ndogo hii ambayo imepata nafasi kuwa PS. Kwa nini nasema mambo ya jamii, ndugu zangu? Naomba mnisikize kidogo. Kuna jamii ambazo leo hii zikisimama kuhesabu ni wangapi katika jamii zao wamekuwa PSs, wamefika zaidi ya 100 na bado hawanyamazi, wanaongea mpaka leo. Ni kwa nini sisi tunyamaze wakati tumehesabu Francis Baya, tumehesabu Fikirini Jacobs, tumehesabu wawili peke yake? Hatuwezi kunyamaza. Na ndiyo maana sisi kama jamii ya Pwani tulikuwa upinzani kwa sababu ya shida za Pwani, za dhuluma za kihistoria. Na nyinyi tumeona sasa hivi muda ambao tumekaa upinzani na muda ambao tumekaa kwa serikali, ni ipi ambayo inaonyesha ishara ya kwamba tunaweza tukapata suluhisho za shida za dhuluma za kihistoria? Ni wakati sisi tumeingia serikali. Mwaka jana Disemba tulikuwa pale.